Smart.
Kabisa. Kwa hiyo zile siku za kuzungumza Simba na Yanga
Zile siku sio hatuchezi.
Episode bwana tuisimamishe kidogo.
Episode Leo ni day 17.
Kwani si mi
Mambo
Leo siku ya 17.
17. Uzuri mi jana si nilikwambia.
Leo siku ya 17.
Jana unakumbuka nilikwambiaje? Ili jambo liko Dodoma. Si basi.
Nimesikia tarehe 27 watu wanavutwa kulia na wewe njoo kaa hapa.
yani sasa hivi Ibra ni jambo la kuongelea taifa pamoja, maana inatoka mechi ya taifa afu inakuja mechi tena ya kimataifa ambayo timu kutoka Tanzania Simba inaenda kuwakilisha kimataifa.
Kuna CRDB Federation Cup hapa.
Simba kaingia tena.
Sawa, sasa tunacheza, lakini pia ni muda wa kuongelea michezo yenye heshima, sio mambo ya tucheze hatucheze hatucheze.
Asa kwani huwa huna heshima?
Mechi ipo na tunatamba nayo. Mechi ipo na tunatamba nayo.
Mimi nakwambia bwana Mandala, hii mechi bila Dodoma haichezi.
Hamna, hamna.
Kwamba Dodoma lazima.
Hamna.
Hawa watu unawajua bwana hao. Hawa kalia kitu kooni.
Hamna.
Hii mechi bila Dodoma haichezwi.
Jana mvua imenyesha kule, simuona kule bra.
Wapi?
Kule mechi ya kirafiki.
Saizi tuna saizi tu Mbezi shule hapo mvua inanyesha.
Mechi ya kirafiki kule simuona.
Kwa hiyo mvua inanyesha nchi nzima.
Sio wanasema kwamba hatuchezi hatuchezi, Mungu kawajibu, mvua imenyesha kakatishwa mechi.
Kwa hiyo hawajacheza.
Hachezi.
Hizi
Bana, tuangazie kubwa kwa siku ya leo. Leo inabidi uzalendo uwe mbele zaidi.
kabisa.
Na tuangazie kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo wapo ugenini kule nchini Morocco tukicheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Mchezo utakuwa ni saa 6:30 usiku.
Yes, usiku kuamkia kesho.
Usiku wa kuamkia kesho. Maana yake saa 6 usiku wa leo.
Ya kesho.
Yes.
Maana watu wengi hapo hawaelewi, watu wengi wanachanganyikiwa. Hasa pale ambapo inaandikwa tarehe 26 saa 6:30, watu wanakuwa hawaelewi, lakini ni usiku wa kuamkia kesho, maana yake saa 6:30 hii ambayo tunaunganisha nayo usiku wa leo.
Kesho kabisa.
Kwa mechi kesho.
Yes.
Mechi kesho.
Uko sahihi.
Uko sahihi.
Mechi kesho.
Yako kwenye uelewa watu wengi unaandika unasema usiku wa kuamkia kesho.
Lakini ni usiku wa kuamkia kesho.
Kesho, lakini kitaalamu sisi tunasema mechi kesho. Ya saa 6.
Si tarehe mpya, hatukatai. Lakini ni usiku wa kuamkia kesho.
Kubalia wa kuamkia kesho.
Sasa je, tutaweza kusubiri usiku?
Huo ni ulevi wa kila mtu.
Sasa sisi tunaweza.
Sikuna mechi Simba inacheza saa 6. Kuna mechi, ilikuwa mechi na Wydad. Mechi ya saa 6 na watu tulikaa tuliangalia.
Mimi naamini tutakata.
Kwa interest tu.
Mimi naamini Watanzania sasa hivi tushabadilika, wengi tunaipenda timu yetu ya taifa. Hata ukiangalia sasa hivi Simba si Yanga ndani ya timu ya taifa kidogo wanaanza kuondoka. Kwa hiyo sasa hivi hata mimi mwenyewe binafsi sasa hivi kidogo hata timu ya taifa ikifungwa naumia, hata kama ikiwa na wachezaji wengi. Zamani timu ya taifa ina wachezaji 7 wa Yanga, unaombea ifungwe.
Kwa hiyo sasa wewe unasema tumebadilika afu umerudi kule kule.
Nasema zamani. Zamani ilikuwepo ukiona wachezaji 7 wa Yanga, timu ya taifa unaombea ifungwe.
Zamani.
Ako sasa hivi ukiona wachezaji 7 wa Yanga.
Sasa hivi ndio maana nasema tumebadilika. Kwa hata timu ikiwa na wachezaji wa Yanga, yaani tayari tushakuwa na mapenzi na timu yetu ya taifa.
Kitu gani ambacho
Hii ni moja pia kumsifu rais wa mpira Tanzania, TFF, ambao wao wanamsakama.
Karia?
Sisi ni moja kumsifu hili jambo kwa sababu yeye ndio kasababisha.
Kama nani? Kama Simba, unaongea hapo kama Simba au kama Mtanzania?
Subiri kwanza.
Naongea kama Mtanzania, nasema ni sababu moja hapa kumsifu Karia kusababisha Watanzania waipende timu yao ya taifa.
Kwa sababu jambo lipo upande wako sasa hivi, ndio maana.
Sio upande wangu.
Anafanya atafuta backup.
Atafuta backup. Kwamba jambo lipo upande wake.
Hakuna.
Bwana, kama ambavyo anasema Mandala hapo kwamba uzalendo na muda wa mchezo unaonekana kuwa ni mida mibovu, lakini kwa level ambao tumefika tunapenda football, tunaamini watu wengi zaidi watasubiri muda huo na kuweza kuona kile ambacho tutakionyesha, kwa sababu ni tunacheza dhidi ya taifa kubwa.
Yeah.
Omari Majani, mchezo kwa saa za Morocco itakuwa saa 3:30, huku itakuwa ni saa 6:30 usiku.
Yes, that's usiku, yeah.
Hali ya hewa baridi inatajwa kuwa ni kali sana. Tulimsikia mwalimu akizungumza kuhusiana na hali ya hewa, lakini wachezaji wote wapo vizuri. Leo ndio siku ya mchezo. Mazingira yote haya, hali ya hewa, muda ambao mchezo utachezwa, tutegemee kitu gani hasa kutoka kwetu kama Watanzania, hasa ukizingatia michezo yetu miwili ya mwisho tuliocheza, ile ambayo ilikuwa ni ya kimahitaji kufuzu AFCON, tulimpiga Ethiopia tukamfunga na Guinea. Tunarudije leo?
Leo ni kiufupi ni kwamba naamini tutaenda kuanza kwanza kwa kuwa timu ya pili kiwanjani. Ideas ambayo ipo naamini mara kadhaa mwalimu Morocco huwa anaifanya against a big club. Kocha yoyote unatazama values, unatazama profile ya timu na wachezaji waliokuwepo, unaona kabisa hawa hatuwezi kwenda moja kwa moja kama an attacking team, lakini pia hatuwezi kuwa overly defensive team pia, kwa sababu utaacha space nyingi ya mbele mpinzani kutengeneza namna anavyoweza kutengeneza kwa kuadhibu. Unaweza kuwa unasema unahitaji alama moja, lakini sometimes pia alama moja unaweza kuipata kwa kucontain timu huku na wewe ukiwa unatafuta namna ambavyo unaweza kwenda. By far tunao wachezaji ambao wanaweza kuadhibu timu ambazo zina kariba ya ukanda wa Afrika Kaskazini. Nasema nini na kwa nini nasema hivyo? Kibu Dennis ukizungumza, ukimwangalia Mzize ni mmoja wa wachezaji ambao wana kariba ya matumizi ya nguvu na kasi kwenye pana ya uwanja, maeneo ambayo mara kadhaa tukicheza na timu za kariba za ukanda wa Afrika Kaskazini kwa maana ya Waarabu, hayo ni maeneo ambayo huwa mara nyingi wanaruhusu kufungwa. Kwa hiyo nafikiri hao ni wachezaji ambao tutawatumia kimkakati ili kuweza kwenda kuwadhuru kwenye namna ambavyo tutaweza kuwadhuru. Lakini upande wa hali ya hewa, yes, tuna wachezaji ambao wamewahi kupitia kwenye mazingira kama hayo, lakini hali za hewa hizi huwa haziepukiki. Kwa hiyo ni kuna sehemu pia wanaweza kuwa wao wana faida kuliko sisi. Lakini pia faida nyingine ambayo naamini kocha Morocco atakuwa ameipata, hatujampata nafasi wasaa mkubwa wa kukaa na kikosi chake kuinstill saikolojia, kuinstill baadhi ya mbinu na mikakati ambayo anaweza kuifanya. Amekaa akastadi kila mchezaji baada ya kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu hatujacheza mechi dhidi ya Congo Brazzaville. Lakini pia amepata wasaa wa kutazama namna ambavyo call up ya sasa hivi ya Morocco inafanyaje pale ambapo walipata kuona mchezo ambao wamecheza dhidi ya Niger, ambao Niger walianza kupata bao, baadaye watu wakarejea wakafunga.
Kwani majani hapo hapo kwenye sisi kukaa muda mrefu, timu si ile ile.
Unajua unaweza ukasema
Tumetoka kucheza michezo ile miwili, toa mashindano ya Mapinduzi Cup, si ndio? Nyuma tulikuwa tuna game za kufuzu AFCON ambazo tulicheza kwa ushawishi mkubwa kabisa, tukapata matokeo ya ushindi, tukafuzu. Kwenye kile kikosi kwa asilimia kubwa ni Manula na Samatta, si ndio? Ndio ambao hawapo, lakini wengine ni wale wale.
Sasa narejea hapo hapo,
Yani why always see kila siku na hii sasa kambini muda gani tumekaa? Wiki nzima.
ndio hichi ambacho nazungumza. Unaweza ukawa una hoja hiyo, lakini unapocheza, unapokuwa kwenye kikosi chako cha wachezaji 11 ama 18 ambao utakuwa unataka kuwatumia, pamoja na kwamba umewazoea ni wachezaji ambao huwa unawaita, lakini unapotengeneza mkakati huwa una watu unawategemea, reliance ya kwenye silaha zako kikosini. Unaposema wachezaji ni hao hao kasoro Samatta, maanake kuna big deal ya setup ambazo utazitengeneza tofauti na ambavyo angekuwepo Samatta. Umenielewa? Kwamba ukiwa na Olivier Giroud unapiga mipira ya juu. Ukiwa na Goncalo Ramos unapiga mipira ya juu. Ukiwa na mchezaji kama Chicharito unatengeneza rebound. Umeelewa? Ukiwa na mchezaji mwenye kasi kama Jamie Vardy unaweka mipira njiani. Hizo zote unazitengenezea wapi kama sio kuwa na nafasi kwenye kiwanja cha mazoezi? Kwa hiyo mimi engo yangu ni hiyo. Kwenye maandalizi ya namna ya kumkabili mpinzani ambaye ni Morocco, Hemedi Morocco, sio tulihitaji, amepata faida, sio tulihitaji.
Kwamba tulihitaji zaidi ya wiki moja.
Yaani amepata faida ya yeye kukaa na kikosi, kujua namna anavyoweza kutengeneza saikolojia za wachezaji. Hiyo ni faida ambayo maybe kusingekuwa na hilo, kusingekuwa na kuto kucheza, asingekuwa na hiyo faida. Umeelewa? Makocha wengi huwa wanasema mpinzani wangu amepata faida ya siku moja. Sio kwamba ile faida ya siku moja yeye haijui, yeye anajua kuna kitu mwenzake atakuwa na uwezo wa kukiadd wakati yeye ana nafasi ya ile kuzoesha timu baada ya mechi moja baada ya nyingine, kuondoa watu kwenye mchoko, kuondoa watu kwenye safari, kuondoa watu kwenye saikolojia ya sehemu waliotoka kuingia kwenye utulivu wa sehemu mpya. Kwa hiyo naamini hivyo ndio vitu, lakini pia nimesema faida ya kumtizama Morocco ambaye amecheza dhidi ya Niger, sio?
Niger kashinda 2-1.
Kwa hiyo maana yake lile group la sasa hivi la Morocco, yes, kuna baadhi ya wachezaji ni wale wale, lakini kuna maingizo kama Ben Seghir, Rahimi ambao anakuja na anaitwa na kutoka, lakini Al-Khannouss ambao kipindi hichi ndio ameanza kuwa anaitwa wa kule, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wapya ambao wameitwa kutoka Feyenoord. Kwa hiyo wale na wenyewe wametumika. Kwa hiyo amepata nafasi ya kuona ili kundi lililoitwa muda huu lina operate vipi chini ya kocha wao. Kwa hiyo nadhani hiyo sasa inamfanya yeye aweze kwenda kujua namna atakavyopambana, kwa sababu mwisho wa siku hii mechi Tanzania anaenda kupambana, Morocco anaenda kucheza mechi.
Kucheza. Kwa Labda Nsajigwa, kwa sababu anavyozungumza Majani kuna eneo kama anatutengenezea excuse wa Tanzania kwamba tu tuna kaeneo fulani hivi tukae bwana, unajua sisi kuna sababu fulani hivi.
Anatokea sababu.
Kwenye hii game tunaenda sisi tukiwa kama underdog, si ndio?
Ndio.
Madhaifu yetu na ubora wetu ambao tunaweza tukaucount leo wa Tanzania, yani nje ya mambo yote, sababu kuna wengine wanapataga mchezaji anajiunga na kambi huko huko, anaingia anaenda kuubonda.
Yeah.
Ubora wetu na madhaifu yetu tunaenda kwenye hii game, Nsajigwa, ni yapi, ili Mtanzania akae standby ajue kabisa licha ya mambo yote, maandalizi nini nini, maana tuna wiki tumecheza mpaka mechi ya kirafiki na Coastal 2-1 tumeshinda, Kibu
Na tumeshinda.
Unaenda kucheza na
kaweka 2. Tanzania na Coastal 2-1 Mkwakwani pale.
Tunaenda kucheza na nani?
Si mechi ya kirafiki.
Baada hapo tunaenda kucheza na nani?
Kwani mwalimu sana angalia pattern, angalia mambo ya kiufundi, vitu vimeingia, nani na nani imekliki.
Haijalishi timu yake inachezaje.
Golini pale nani anaanza?
Ya kabisa.
Kuna muda mechi ya kirafiki sio ushinde 10 ndio useme imepata. Kuna muda unaangalia tu. Wewe si kocha, vitu vimekliki.
Kwa Coastal.
Yeyote hata kama.
Umo umo si ya kirafiki.